Ayo TV na Millard Ayo tumefika katika kata ya Butoberwa, halmashauri ya wilaya ya Geita, kuja kufuatilia kuhusiana na moja kati ya tukio ambalo lilitokea la mtoto wa darasa la saba kuweza kuchomwa mikono pamoja na mama yake, hali ambayo ilipelekea yeye kushindwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Lakini mamlaka zimetoa taarifa kwamba mtoto huyo atafanya mtihani wake mwakani kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mikono yake na kushindwa kufanya mtihani huo. Ayo TV na Millard Ayo tumefika nyumbani kwao kuja kuzungumza na mtoto huyo kutaka kufahamu undani wa stori zaidi. Mimi ni Baraka Fulgence. Karibu.
Mama alisema amepoteza shilingi 500. Mdogo wangu akasema hivi, mama, hela zote umechukua wewe. Mama akasema hivi, una uhakika gani umechukua zote hela? Akatoka nje mama, akafuata manyasi, akaja akatufunga kamba mikono zote, akatufunga kafunga na nyasi, kawasha na moto. Maliza akachukua fimbo akaanza kutupiga. Alipomaliza kutupiga akatutoa nje, akachemsha maji akaanza kutukanda.
Muda huo huo tayari ameshawachoma mikono. Baada ya hapo mlitoa taarifa yoyote au waliwaambia kwamba mseme chochote?
Hatukutoa taarifa yoyote. Asubuhi niliamka nikaja shule, mwalimu mkuu akawapigia baraza la mtihani. Wakarudi. Akaja akatuchukua na mtendaji, tukaenda hadi kwa bibi, akamchukua mama. Alipomchukua mama, barazani akaenda kusema hivi, nimechukua 30,000. Akaja mjomba akahama. Akasema yule mjomba, nikaenda nikaangalie. Bibi akamwambia hivi, hauwezi kuangalia. Akasema hivi, nenda kuangalia kwenye kioo. Akaenda mjomba. Akaenda hiyo mchana, usiku akatupigia akasema hawa watoto hawakuchukua hiyo 30,000. Anataka ajikomboe.
Umesema kwenye kioo alienda kioo gani unazungumzia?
Cha waganga.
Alienda kwa nani?
Kwake.
Kwa waganga.
Kwake ni mganga.
Nani huyo?
Mjomba. Hakuniambia kwamba hivi fanya vibaya mtihani. Yeye ndiye alikuja kusema kwamba hivi mwalimu mkuu nimemwambia hivi amenikataza kufaulu.
Mdogo wangu amemchoma mtoto kwa ugumu wa maisha. Mtoto alichukua shilingi 2000, mdogo wangu akashikwa hasira akamchoma mtoto mikono. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tu msamaha, wamsamehe. Yaani mtoto aliiba tu shilingi 2000 akamchoma, akashikwa hasira akamchoma. Kwa hiyo kiasi kwamba wakina mama, yani kulingana na maisha haya magumu, mama anakuwa na ile hasira, yani akiona kitu kidogo kimetoka, yeye anajisikia keri. Kwa hiyo hasira ilipanda sana, akaona si heri ila anaolifanya, lakini kwangu mie niliona kuwa kwamba amefanya makosa makubwa.
Kwa ufupi, kitendo hiki kimetusikitisha. Mimi kama mwenyekiti wa shule na kamati ya shule, kipindi cha nyuma hapo kabla ya mitihani tulikaa na wazazi kukemea masuala kama yanaweza kutokeza kama yaliyojitokeza haya. Nasikia bwana. Lakini baadaye baada ya siku ya maandalizi tarehe 22 kama 22 kama sikosei, tarehe 4 ilikuwa ni siku ya maandalizi kufanya usafi wanafunzi. Huyu binti baadaye nikaja kupata taarifa kwamba una habari gani, mitihani zimeweza kuletwa shuleni, wanafunzi wamejiandaa. Baadaye kuja kugundua mwalimu si kwamba anafanya mitihani, kijana ameshaumia mikono, ameumia vibaya sana, kitendo ambacho kimefanyika cha unyama. Hapo hapo sheria kali zilifanyika. Mtendaji wa kijiji hiki Eda alifuatilia na akiwa na gari ya mitihani kwenda mpaka kwenye sehemu ya tukio kwa wazazi wa huyu mtoto. Bahati nzuri mkuta yule mama mtoto ameshafika kwa bibi yake, kwa mama yake tuseme bibi yao, na hao watoto waliumia moto. Wamefika pale wakamchukua maelezo, hatua kali zilifanyika na ilichukuliwa haraka sana. Baadaye nipata taarifa. Basi nikaona nimekuwa ni vyema huyu mtumiwa amepelekwa, basi sheria itafuata mikondo wake. Mpaka kufikia hapo basi na ilikuwa juzi tukaenda, kulikuja uongozi wa chama kwenda kushuhudia mwenyekiti wa chama kata ya Butobela. Tulikwenda pale, tukaenda tukashuhudia mtoto alivyoumia, akamchukua maelezo.
Basi baadaye hao watuhumiwa, huyo bibi yake na yule bibi walihojiwa, akasema bwana, hii tabia imeanza hivi karibuni tu, huyu mama sio kwamba wanafanya haya, akasema labda na nyuma huwa anamkatili wa hivyo. Basi watoto waliulizwa wakadai kwamba wamefanyiwa kitendo kwa ajili ya tatizo la kwamba wamechukua fedha shilingi 30,000. Lakini baadaye ikaonekana kwamba walikemewa wasije wakafanya vizuri siku za mitihani. Basi ikawa sasa hamna jinsi, mtoto akapelekwa kituo cha afya akatibiwa na mtuhumiwa mpaka sasa nafikiri labda yuko Geita, kama sio Geita basi kwenye vyombo vya dola.
Ilikuwa siku ya tarehe 5 ambayo ni siku ya mtihani wa darasa la 7. Nilipokea simu kutoka kwa mwalimu mkuu akieleza kuwa kuna mwanafunzi ambaye ni Helena amechoma moto na mama yake. Baada ya hapo mwalimu aliomba tuweze kumfuatilia huyo mzazi kwa ajili ya kumkamata. Nilifanya utaratibu wa kuweza kumpata yule mzazi, kwa baadaye ikawa imeshindikana, wakaja watu wa baraza la mitihani wakanichukua, tukaondoka kwenda kumfuatilia yule mama. Tukafika kwake hatukumkuta, tukapewa taarifa kuwa ameenda kwa mama yake mzazi ambaye ni bibi yao na hawa watoto waliochoma moto. Baada ya kufika kule tulimkuta yule mama, tukawa tumemchukua tukaja naye. Baada ya kumhoji alidai kwamba hao watoto wamechukua hela kiasi cha shilingi 30,000. Baada ya kuwaadhibu hao watoto hawakuweza kusema kweli, ndio akachukua jukumu la kuweza kuwachoma mikono ili waeleze ule ukweli. Na hiyo ndio taarifa niliyoipata kutoka kwa mwalimu mkuu pamoja na mzazi wake. Baada ya hapo huyu mama tulimchukua na kumpeleka kituo cha polisi Bukoli. Kisha binti naye tukamchukua kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma. Alipatiwa huduma na baadaye nikaweza kurudi naye nyumbani. Na mpaka sasa anaendelea kupatiwa huduma, huwa anapelekwa na mjomba wake na kumrudisha. Pia kuhusu swala la kufanya mtihani yeye, kwa taarifa niliyoipata kutoka baraza la mitihani, walidai mtihani wake atafanya mwakani. Kwa sasa haitawezekana kulingana na majeraha aliyokuwa nayo mikononi. Nilichokuwa tu nawaomba wananchi wangu waache kutenda vitendo vya katili, hata kama mtoto anapokosea, waangalie adhabu ya kumpa mtoto, sio kujichukulia hatua mikononi ya kumwadhibu adhabu kali kama hiyo. Hujui kwamba hapo unavyomtendea mtoto hivyo unamharibu kisaikolojia. Hata kama wewe ni mama, atakuchukuliaje endapo atakapokuja kupona? Lazima mtoto atakuchukia. Ataamua mama kama mama, kwa nini anifanyie hivi wakati mimi ni mtoto wake? Ninachowaomba waachane na adhabu, kuwapa adhabu watoto zisizofaa. Waangalie adhabu inayomfaa mtoto, hata viboko, sio mpaka utende kitendo kama hicho.